Horrible good news hapa katikati kumekuwa na maswali mengi sana, mtazamaji wa Gossip Unlocked. Kila mtu anajiuliza kwa muda mrefu kidogo, Naseeb JR Junior, mtoto kipenzi kabisa wa Diamond Platnumz, kwa nini amekuwa haonekani kupitia mitandao ya kijamii? Mama yake Tanasha Donna, kwa nini aliamua kuzima data kijana akawa haonekani? Sasa ni muda mrefu kidogo. As you know, pia hiki ndo kipenzi cha familia ya Diamond Platnumz. Hapa katikati kulikuwa na gumzo sana, ikapelekea mpaka kama mama mkwe hivi, mama yake na Diamond Platnumz akaanza kuonekana ana upendeleo hivi, kwa sababu kijana ukimtizama ni corporate kabisa ya Chibu Dangote Diamond Platnumz. Kwa hiyo kukawa na mvutano fulani hivi kutokana na sifa ambazo mama alikuwa anamwagia kijana wetu Naseeb JR Junior. Hii unadhani ni moja kati ya sababu ambazo zilipelekea Tanasha Donna kuamua kumficha kijana wetu akawa haonekani? Nimekuambia hapo, tangu Oktoba hatukupata bahati tena ya kumuona kwenye mitandao ya kijamii. That's why pia hata Gossip Unlocked hapo uliona ukimya umetanda, hatukukuletea tena story yoyote ambayo inamhusu Naseeb JR kwa sababu tu alikuwa haonekani kwenye mitandao ya kijamii. Leo ameonekana tena bwana. Sasa kitu ambacho nimeshangazwa ni kwa nini watoto wa Diamond Platnumz wamekuwa wanapendwa na watu wengi sana. Nafikiri ni kwa namna tu ambavyo Chibu mwenyewe amekuwa na fan base kubwa, lakini pia wanawake ambao amekuwa anazaa nao wana fan base kubwa sana. That's why pia unakuta wanapendwa na watu wengi sana. Naitwa Joyce Idafa, yeye anasema anampenda huyu mtoto jamani. So hawa ni moja kati ya mafans. That's why pia nimekuambia kwamba nimeona comments za watu wengi ambao wamefurahishwa kwa mara ya kwanza kuanzia Aprili. Nafikiri hapa nitakungoja nikuchekishie fresh. Nafikiri ni kuanzia Aprili, ilikuwa Aprili kama ngapi hivi hapa ndo tulianza kumuona kijana wetu. Nafikiri yes, ni kuanzia Februari, kumlazi, kuanzia Februari hapa Tanasha Donna hapa ndipo alianza kutupostia kijana wetu. Tulikuwa tumemiss sana, lakini kuanzia Februari bwana, hapo ndo Tanasha Donna ameanza kutupostia kijana. Nimeshangazwa na mapenzi ya watu wengi ambavyo wamefurahishwa baada ya Tanasha kuamua kumrudisha tena kichwani au midomoni mwa wanadamu. Leo tena Tanasha Donna ametupostia kijana bwana, na tumefurahi sana kumuona kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa hatujamuona. Amemposti akiwa class, lakini pia tumefurahishwa kwa sababu kijana amekuwa bwana. So kuna Tifa ambaye ni Princess Tifa na anapendwa na watu wengi sana, na unajua ni moja kati ya mtoto ambaye kutokea barani Afrika yuko na followers wa kutosha sana kwenye mtandao wake wa Instagram. Yani ni binti ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi kutokana na ukubwa pia wa babake na mamake Zari the Boss Lady, au vipi bwana? Kuna posti moja nadhani nimepata bahati ya kuiona hapa, aliposti pia Tanasha Donna kupitia ukurasa ambao zimekuwa zinapostiwa picha za Naseeb JR Junior. Ni ukurasa wa kwake mwenyewe. Maimartha wa Jesse pia amesema I love you sana we mtoto, sijui tu kwa nini na kuaga na kuelewa kiasi hiki. Huyu hapa anaitwa ni Hadish, anaitwa ni Hadishi Gadi. Hatari sana. See you ni Hadishi Gadi bwana. Amesema finally you remember your password, au vipi? Yani anamaanisha kwamba hatimaye umekumbuka password zako. So kuna watu wanaamini inawezekana password za kijana hapa zilikuwa zimepotea, ndio maana alikuwa post kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini this time finally inasadikika kwamba eti zimepatikana hizo password. Anaitwa Dea Hussein anasema copy ya Mondi kabisa hii tuliimisi jamani, mlificha wapi? See you Dea Hussein, nimependa kile ambacho amekiandika. Forista anasema the second slide for me. Bwana anaitwa Kelvin Hart anasema Kenyan brains grow grow, au vipi? So utaona ni jinsi gani ambavyo kijana amekuwa na fan base na watu wengi wamekuwa wanamkubali. Leo baada ya mamake mwenyewe Tanasha Donna kuamua kumposti, tukasema basi Gossip Unlocked, si hatunaga baya tunaiana. Kwa nini basi sisi pia tusihusike kwa kusogezea story hii na uweze pia kumwona kijana ambaye alikuwa amemiss? Dropisha hapo down maoni yako, unaweza kuzungumza na mimi kupitia Chama Rawana Gossip Unlocked sasa hivi, na ukaniambia pia ni kwa namna gani basi ulikuwa umemiss Naseeb JR. Leo tumekusogezea hapa once again, na enjoy pia kumuona kijana akiwa amekuwa. Lakini pia kitu kingine mimi nakubaliana na wewe ni copy ile kinoma noma ya Chibu Dangote Diamond Platnumz. Ni moja kati ya watoto ambao Chibu bwana hapa DNA si hatutaki wala nini, kwa sababu is your copy brother. So umefanya vema sana kuitangaza Tanzania mpaka nchini Kenya, though mahusiano ndo vile tena yalisheki akavunjika. Tumeona pia kwa ndugu yetu brother kaka brother King Kiba, mahusiano kidogo yameenda kombo, lakini tayari amesha represent nchi kwa kutetea chata kutokea nchini Uganda. That's why hawa jamaa wamekuwa na kutokea Kenya, yes, kumradhi. That's why pia wamekuwa wanashindanishwa sana kwenye industry Kiba na Mondi kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Sasa hivi wote wanamiliki watoto kutokea Kenya, lakini Chibu amezidisha kwa sababu Uganda pia ametupa connection nzuri tu kutokea kwa That is the Boss Lady. As I told you before, mtazamaji wa Gossip Unlocked, kwamba mimi ninao muda mchache sana and nitarudi pia kwa sababu nao mengi ya kukufahamisha. So stay tuned, don't go anywhere.